Jina naitwa Jimson Ndabira Kalenge. Sisi ni waathirika wa eneo la TBL, na kwa nafasi yangu mimi ni katibu wa walalamikaji wa eneo lote la Iyunga Viwandani. Sisi tulianza kulalamika mwaka 2008 mara ulipoanza ujenzi wa kiwanda cha TBL. Malalamiko yetu tulipeleka, kwanza tulianzia kwa mtaa, tukapeleka kata, tukapeleka kwa mkuu wa wilaya, tukapeleka kwa mkuu wa mkoa. Tulipoona hatusikilizwi, tuliamua kuandika barua kwa waziri wa ardhi, tukaandika kwa waziri mkuu, mpaka kwa rais. Baada ya hapo, barua iliandikwa kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu akiamrisha ofisi ya mkuu wa mkoa ilishughulikia swala letu. Baada ya hapo ndipo walishituka wakaamua kutufuata. Walitufuata, wakatutafuta, wakatukuta, wakiwemo maafisa ardhi wa jiji na maafisa ya ardhi wa mkoa. Wakasema mtuonyeshe eneo mnalolalamika. Sisi tuliwaonyesha eneo tunalolilalamikia, tukazunguka nao eneo lote ambao tunalilalamikia. Wakaondoka, wakasema basi tutalifanyia kazi, tutawaita. Baadaye walituita ofisini, wakasema ninyi hamna haki ya kulipwa eneo hilo, kwa sababu eneo hilo tulipima mwaka 1991. Sisi tukawauliza, mlitushirikisha na wakati mnapima hilo eneo lilikuwa pori? Wakasema sheria ya wakati ule ilikuwa hairuhusu kuwashirikisha ninyi, hata kama tulikuta mnalima maeneo hayo, sheria ilikuwa hairuhusu. Kwa hiyo ndio maana tulipima alafu tukagawa viwanja bila kuwashirikisha. Kwa hiyo hamwezi kupata fidia yoyote ninyi ambao mlikuwa mnalima eneo hilo. Lakini hata hivyo sisi hatukuridhika na majibu hayo, tukaamua kurudi kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akasema ngoja alichunguze, na wakati ule alikuwa mkuu wa mkoa Mwakipesile. Mwakipesile akasema lakini viwanda vinakuja kwa faida yenu, kwa hiyo hamtakiwi kuviwekea vikwazo, maana watoto wenu watafanya kazi hapo na ninyi mtafaidika kwa kujengwa viwanda katika eneo lenu. Tukasema sisi kama sisi hatupingani na hilo, lakini tungependa viwanda vinapojengwa na sisi vile vile tufaidi, maana tuliokuwa tunalima maeneo hayo tulikuwa tunayategemea maeneo hayo kwa ajili ya chakula, kusomesha watoto na mambo mengine. Sasa sisi lazima na sisi tupewe kitu chochote ambacho kinatusaidia kuweza kujikimu sehemu zingine au kutafuta maeneo mengine. Lakini hilo swala halikuweza kushughulikiwa kikamilifu. Baadaye akaja mkuu wa mkoa Kandoro, tukalipeleka kwa mkuu wa mkoa Kandoro. Kandoro akaanza kulishughulikia. Alipoanza kulishughulikia, kuna mtu mmoja aliandika barua ya kututuhumu sisi kwamba sisi ni waongo wala hatujawahi kulima maeneo hayo. Kandoro akatusomea, akawaita watu wa ardhi, wa jiji na mkoa, Tukakaa pamoja tukalizungumzia, akasema ngoja tulifanyie uchunguzi. Sisi viongozi tunaosimamia, mimi katibu, mwenyekiti wa mtaa na afisa mtendaji, tuliitwa TAKUKURU kuhojiwa. Mimi na mwenyekiti TAKUKURU tulihojiwa kwa siku 3, na mwenyekiti wa mtaa pamoja na mtendaji walienda TAKUKURU wakahojiwa kwa muda wa masaa 4. Na baada ya kuhojiwa, mwishoni yaliingia mambo ya uchaguzi. Mkuu wa mkoa akasema tutalisimamisha kwanza mpaka mambo ya uchaguzi yatakapopita. Mambo ya uchaguzi yalipopita, tulianza kulishughulikia. Akawa amekuja mkuu wa mkoa mwingine ambaye ni Makala. Nilipoenda kwa Makala, Makala alirudisha kwa mkuu wa wilaya. Tukasema mbona tulitoka huko? Akasema a, sasa hivi ni utawala mwingine. Kwa hiyo akampelekea mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema lazima hili swala tukalifanyie kwenye eneo husika ambalo ni la TBL. Wakaitwa viongozi wote wa kata nzima, viongozi wa mitaa wote tulikutana eneo la TBL. Na baada ya kulizungumza ikaonekana kwamba TBL vile viwanja wao hawakupewa na jiji. Wakasema sisi tulinunua viwanja, ila tunakubali kwamba wakati tunanunua tulikuta maeneo haya yanatumika, watu wanalima, lakini kama ni mazao sisi tutakuwa tayari kuwafidia mazao, lakini kwa upande wa ardhi hatuwezi kuwafidia kwa sababu ardhi sisi tulinunua, kwa sababu wakati wa mgao hatukupewa kiwanja hata kimoja. Kwa hiyo kama ni kufidia, wafidie watu wa jiji. Lakini kwa kifupi nisiende mbali, ni kwamba mwisho wa yote hata TBL hayo mazao waliosema watatufidia ambayo ni mahindi na maharage hawakuweza kutufidia. Matokeo yake wakasema sisi tutawapa gunia mbili mbili za mahindi zikawasaidie mbele ya safari, lakini kama mnataka fidia muende kwa jiji, kwa sababu jiji ndio wenye makosa. Ikawa imeishia hapo. Lakini tulivyojaribu kwa jiji wakasema sisi hatuwezi kuwafidia, nendeni kokote kule mnakotaka, sisi hatuna namna nyingine na wala hatukubaliani na ninyi kwamba tuwape fidia. Sisi tuliwaeleza watu wa jiji kwamba maeneo hayo sisi tumelima miaka mingi, zaidi ya miaka 45. Tumezaa watoto na watoto wamezaa watoto. Kwa mfano kama mimi hapa tayari nina wajukuu. Wakasema mlivamia. Tukasema sasa kama tulivamia kwa miaka yote 45 tuliokuwa tunalima, mbona hakuna mtu yoyote aliyewahi kutubuguzi kwamba hili ni eneo langu? Kweli unaweza ukavamia eneo la mtu ukalima mpaka unazaa wajukuu na hasijitokeze kwamba ni eneo langu? Wakasema muende mahakamani, tunawapa ushauri wa bure. Sisi tulichofanya tukashauriana, wengine wakasema tuende kwa waziri mkuu tukalipeleke, lakini mwishoni tukasema pana, tusiwe na haraka ya kwenda huko, ngoja kwanza tuwaone watu wengine, ikishindikana ndio tuweze kutoa maamuzi mengine. Ndipo mimi na mwenzangu tukajipanga kwenda kumuona wakili Mwaipasi ili atupe mwongozo. Na baada ya kumuona wakili Mwaipasi ndipo tukakaa naye akatupa mwongozo ambao umetufikisha hapa wa kuonana na wewe.